Ladies and gentlemen, kutokea pande za DSM Dar es Salaam Tanzania 255 again again tena, it's me Michael Officials International MC. Eh bwana, leo tumekuja pande za Gongo la Mboto, right? Tumekuja kubonga ndugu jamaa na marafiki, ambapo kwa namna moja ama nyingine tumekuja kushare story. Sijui unanielewa nikisema story. Najua wewe kuna story yako ambayo ni dedicated story ambayo kwa namna moja ama nyingine huwezi kuisahau. Si unajua zile, yani huwezi kuisahau kwa namna moja ama nyingine, ambapo lazima tushare hiyo story. Pengine unaweza kushare na wanao, unaweza kushare na marafiki, au sio? But today nipo na dada yangu Zuu. Ukimuona tu anaonyesha dhahiri yeye ni Muislamu alokamilika kutokana na muonekano wake. Anaonekana kabisa ni Muislamu alokamilika. So nimekuja leo na dada Zuu kushare naye story kidogo, na especially ni love story. Nikizungumzia habari za love story nadhani unakuwa unaelewa nazungumzia nini. Nazungumzia story ya mapenzi ambapo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ilikuwa dedicated, unaona? Ilikuwa ni tukio ambalo huwezi kuja kulisahau, au sio? So nipo na dada nani vile?
Dada Zuu,
Dada Zuu, dada Zulfa, dada Zuena.
Dada Zulfa.
Dada Zulfa. Okay, nadhani dada Zulfa umenielewa nini nazungumzia kuanzia nilipoanzia na sasa ni especially ni story za mapenzi, au sio? Na hizo story za mapenzi nadhani unakuwa na story yako ambayo huwezi kuisahau na hutakuja kuisahau, au especially ni dedicated story ambayo ni tukio pengine ulifanywa na mwanaume wako, na sana sana ni mwanaume wako, hawezi kuwa na mwanaume mwingine, alright? Yaani story ya mapenzi huwezi kufanyiwa na mtu mwingine tofauti na mpenzi wako. Shemeji hawezi kukuzingua bwana kwenye nani, kwenye mahusiano ya kuzingua shemeji afu mkumbuke. No, no, how come I make sense? Na especially nadhani hapa sasa nitakuwa namzungumzia I make sense, au sio? Sasa hapa nitakuwa nazungumzia ni mtu wako au mpenzi wako, au sio?
Mm.
Okay, sasa intro, toa story yako kidogo. Jitambulishe tena upya, afu then tupe story. Ilikuwaje? Kiliendelea nini? Unajua ilikuwa kwa vipi? Alikupiga na mgumi au alikupiga na mjiwe au ulimfuma? Si unajua hivyo yani. Okay, twende.
Mi naitwa Dada Zulfa kutokea huku Urongoni, mwisho wa bajaji. Kwenye historia ya mahusiano, ni kweli nilikuwa na mpenzi, tulipendana, ila mwisho wa siku, yani niseme mi pia nilimzingua. Maana nikisema pia yeye amenizingua atakuwa nimekosea. Mi pia nilizingua zingua, ila yeye kitu ambacho alichokuja kunifanyia,
Yeye ndo kazingua sana kuliko wewe.
yani yeye ndo alikuja akazingua sana kuliko mimi. Sawa. Yani kaja kunifanyia kitu ambacho yani sikutegemea.
Yes.
Kwa hiyo aliniumiza sana. Yani kiufupi nilimfumania.
Ngoja kwanza, ilikuwaje kwanza? Yani kidogo nipe udambu dambu, ilikuwa kwa vipi? Yani siku hiyo kwanza ilikuwa kwa vipi? Yani mpaka mwisho siku tukio lenyewe likafanyika.
Yani nilimpenda na alinipenda. Ila sasa mimi nikawa nazingua zingua kwenye kuonana. Si unaelewa?
Kumiti yani.
Ehe, bwana njoo, muda mwingine na
Mimi nina kazi bwana, nafua.
sijui nini, njoo mimi. Yani unajikuta afu nasema vile afu ukiangalia mtu yani namuelewa, sema si unajua muda mwingine yani ele mambo yanakuwa mengi bwana hivyo, lakini kumpenda kiukweli yani nilimpenda.
Mambo yanakuwa mengi. Okay.
Kwa hiyo tukaenda tukaenda hivyo. Akaingia mahusiano na mwanamke mwingine.
Wewe sasa yani mpaka ameingia na mahusiano na mwanamke mwingine, na maana ulikuwa bado hujatambua.
Yani mimi nilikuwa bado sijatambua na tupo kama kawaida, nikihitaji kwenda naenda hivyo na maisha yanaendelea, na yani alikuwa yani tofauti ananionyeshia, lakini yani sio zile kabisa nielewe hivi. Muda mwingine sasa ambapo mimi ndo nahitaji kuonana naye ndo ananiambia bwana mimi nipo busy nini, unakuta kumbe ile hivyo. Basi ikaenda enda hivyo ndo mwisho wa siku nikamfumania yani na huyo mtu. Kwa hiyo
Yani ile face to face.
yani nilimfumania ile kabisa.
Bam to bam.
Ehe.
Na ulijuaje sasa kama ni mtu wake?
Kutokana na mazingira niliyokuta nayo.
Yani mazingira kwamba kwa nini ukufikiria kuwa ni dada yake au ndugu yake ukafikiria ni mtu wake?
Yani mule ndani kuna mazingira ambayo yani sasa
Magumu.
magumu. Yani ukiona kabisa unajua yani hapa hawa watu wana mahusiano, kwa sababu dada na kaka hawezi kukaa kama hivi au hawezi kufanya hivi. Yani kuna vitu ambavyo nimevikuta kabisa vinaonyesha ishara ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo niliumia sana kuona vile. Na kitu ambacho yani ndio sitokuja kusahau, maana yeye ndo ni mwanaume ambaye yani si unajua yani katika mahusiano yani yeye ndo nilianza kumpenda, maana kitambo kidogo.
Mno.
Yani yeye ndo nilianza kumpenda, yani nilimpenda yani ile. Kwa hiyo niliumia sana.
Kwa hiyo sasa hivi anaendelea na harakati zake au ashamuoa kabisa?
Hajamuoa bado tu, yani tuseme na sidhani kama watakuwa wanaendelea, nahisi wameshaachana.
Au anaweza kawa ashaachana. Kwa hiyo kama watakuwa washaachana, wewe kidogo hapo naona roho yako inasuzika.
Hamna, sema sasa hivi kila mmoja na maisha yake, lakini kama ndio hivyo tukikutana salamu nini, afu pia yeye mwenyewe ananikumbukaga baada ya muda nini, tunaweza tukakata miezi 4 nini, siku akanipigia, oh Zulfa vipi vipi hivi.
Okay, ikatokea akakupigia simu labda akakwambia Zuu bwana, yalopita si ndwele, mimi naomba turudiane. Hiyo unaona imekaa vipi? Utamrudia au ndo yalopita yamepita, turudiage makabichi?
Hilo yani ilikuwa
Kuwa muwazi, utamrudia au utamrudia?
mi hapana, siwezi kwa sasa tena, siwezi. Yani siwezi kwa sasa siwezi, maana yani afadhali bora tu mtu usikie anatembea na yule pale yani, lakini sio kwa kitu kama kile, sio kumuona.
Hauwezi. Sio kumuona.
Afu yani mazingira mtu unaokutana nao kabisa, yani inaonyesha ishara yani hapa. Yani afadhali hata yani kufumania ningefumania ile kawaida.
Hapa hapa hamna kitu hapa.
Labda ningewakuta wanakaa wamekaa tu hivyo wanapiga story nini, lakini ile afu mwisho wa siku mtu ndio hivyo anakuthibitishia mimi ndio huyu mtu wangu hivi na hivi, wewe si ulizingua si nini, wewe ulinifanyia hivi basi.
Kwa
Mimi sasa hivi siwezi kwa kweli.
okay. Dada Zuu, umesema upo kwenye saluni?
Mimi
Na unapenda sana fani yako, unapenda sana nini kusuka.
sana.
Okay, sasa anakuja mtu anakwambia chagua. Uache saluni au urudiane na mpenzi wako wa zamani.
Kwa kweli
Hapo imekaje?
Hilo swala gumu sana.
Sasa hapo lipi swala gumu?
Kuacha saluni kweli?
Kwa maana hiyo, kwa maana hiyo.
Mpenzi wangu mimi siwezi naye, yani mpenzi wangu mie, ex wangu mie, siwezi.
Sasa kwa maana hiyo bora urudiane naye.
Kiukweli sina jinsi, kwa sababu eti mtu aniambie kabisa uache saluni ufanye, yani mimi, yani hilo swala lina, yani hapo mimi kiukweli, mimi nitarudiana naye tu.
Kwa hiyo hapo sasa ndo nataka nijue mwafaka. Kwa makabichi tunapasha poa tu. Si ndio hivyo?
Bora tu nirudiane naye, lakini sio uniambie niache kazi yangu, si Zulfa, uache hapo nini?
Bora tupashe makabichi.
Mimi kiukweli siwezi. Nitarudiana naye hivyo hivyo, sema tu nitamdanganya danganya.
Kwa hiyo kumbe ex anarudiwa afu vizuri tu.
Yeye anarudiwa.
Ni kutokana na ex hiyo, ex upoje mliachana vipi?
Kwanza mliachana vipi? Sawa ndio niliumia, aliniacha hivyo, lakini kurudiana inawezekana japo mimi sihitaji.
Basi kumbe makabichi unaweza ukapasha na ukalia tu na ugali fresh.
Kwa swala kama hilo hapo, yani ulonitolea, uloniambia hapo, yani niache kazi yangu kumrudia yeye au huku, yani kwa kweli mimi bora tu nimrudie. Siwezi yani kazi yangu mimi naipenda sana kuliko kitu kingine.
Unapenda sana kazi yako.
Yani sana, naipenda sana.
Kwa hapo shemeji popote alipo, akiona kichupa hiki, akiona video hii, kwanza najua anaona, najua tu ataona. Kwa yani nadhani tu kwanza sasa hivi anatabasamu. Kwa sababu anajua kabisa kumbe naweza nikarudi, na kuanzia sasa najua atakutafuta sana tena sana.
Ndiyo anaweza akarudi, lakini nitamdanganya. Sitakuwa na upendo kama ule ambao yani nitamdanganya danganya ili maisha yaende.
Kwa asitegemee kupata mapenzi ya kweli kama ya zamani.
Asitegemee kupata mapenzi ya kweli.
Shemeji popote ulipo. Unasikia hiyo? Shemeji popote ulipo, shemeji popote ulipo. Ukirudi atakukubalia na mtendelea kama kawaida, bati mapenzi ya zamani sahau. Yale mapenzi ambayo ulikuwa unapewa zamani, mahubati, sinajua ulikuwa unaitwa bei, upo wapi, umechoka, sina na nini. Sasa hivi sahau. Kutokana na kitu ulichomfanyia anakwambia sahau. Dada Zuu anakwambia hatakuja kusahau na hatakuja kukusahau. But mimi nimempa tu swali langu dogo. Achague kurudiana na shemeji yetu wa zamani ambaye ndo ex wake wa sasa hivi, au aache saluni. Ameniambia itakuwa ngumu. Sasa itakuwa ngumu maana yake kuacha saluni. So kama itakuwa ngumu kuacha na saluni, unafikiri nini hapa kinaendelea? Nimemwambia ina maana sasa ameona bora arudiane na mpenzi wake wa zamani. So mpenzi wake wa zamani vile vile amesema tukupa mapenzi kama sasa. Nadhani video utakuwa unaiona na utaiona sasa. Utaangalia wewe, utazidi kama utaweza kuincrease mapenzi kwa namna moja au nyingine, lakini kumbe jamani makabichi yanapashwa. Kwa tujitahidi, hata kama mpenzi wako wa zamani unampenda penda, especially ni kwa wanaume sasa. Kama mpenzi wako wa zamani unampenda, jitahidi kumchokona chokonoa. Dada Zuu umemwona hapa ameshindwa kiukweli. Unajua kwa Dada Zuu arudishe majeshi upya. Arudishe kwa mwazi, aje tu.
Lakini ndio hivyo, akija mimi sitokuwa ile kama zamani.
Sio anakuja tena unamzingua.
Kuzinguana kupo kwa sababu sitokuwa kama zamani.
Kwa hiyo anaweza mwisho wa siku anaweza kujikuta yeye mwenyewe bora tu niende na shughuli zangu kwa sababu sipati mapenzi kama zamani.
Nitarudiana naye kutokana siwezi nikaacha kazi yangu. Yaani nitarudiana naye kwa kithibitisho hiyo. Yaani mtu ndo kashaniambia chagua uache saluni au la urudiane. Yaani sitoacha saluni, bora nirudiane naye lakini nitamdanganya kwa sasa, sitoweza, sitompenda kama zamani. Hivyo.
Mimi mwenyewe itabidi tu ex wangu nimrudie, hakuna namna. Na yani huyu kanishawishi kile, hiyo sister kanishawishi sana sana, itabidi tu mwenyewe ex wangu nimtafute popote pale alipo. Nimconvince we, nibembeze bembeze we. Afu niangalie nini kitu anapenda. Hicho kitu nitakachokitambua anachokipenda. Ndo udhaifu humo ndo tunapitia, humo ndo wanaume tunapitia pitia, humo tunapitia pitia, mwisho wa siku tunaoa ma ex zetu. Sasa kwani ukioa ex wako una dhambi? Sio dhambi, sio ugomvi. Au sio? Nita Michael Officials International MC, behind the microphone, behind the camera wanamuita BK Baraka the big director in Tanzania, au sio? Mambo yamekaa fresh, mambo yamekaa poa. Nadhani kwa namna moja ama nyingine kuna kitu utakuwa umejifunza kutoka kwa dada Zo, au sio? So kama kuna kitu utakuwa umekichukua, umetake notice fulani hivi amazing na umeenjoy, ulikuwa na mimi Michael Officials International MC. Shout out and big up the that kutoka kwa my big brother Bless Fashion ambaye amenivalisha. Ukiangalia kiatu kikali nini, kiatu cha Kinyamwezi, shoes kali, Jordan OG, au sio? Bless Fashion kutoka pande za Kinyerezi Kibaga, shati fulani vidogo kidogo amazing, ukiangalia oya, so poa, bado poa, yani tunajua vitambaa vile viwili nini, nimepiga ballet fulani vya amazing Lakers, unajua nenda pale Bless Fashion unapoa.